Kitabu kilichoko mbele yetu ni kitabu ambacho kinahusiana na elimu hii iliyokuwa tukufu, nayo elimu hii ya al-aqida ya itikadi. Ni kitabu cha Sheikh Al-Imam Saleh Al-Fawzan, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi. Amekiita kitabu hichi na risala hii Min Usuli Aqidati Ahli Sunnah wal Jamaa, katika misingi ya itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Min usuli, miongoni mwa misingi ya itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo ukizingatia jina lake risala hii utajua umuhimu wa yale yaliyoelezwa humu ndani na Sheikh hafidhahullah ta'ala, kwamba haya atakayoeleza katika hii risala yake ni miongoni mwa misingi ya itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Itikadi hii tukufu ameanza Sheikh rahimahullah ta'ala kwa kutaja mukaddima ambao utakuwa ni ufunguzi wa hiyo misingi ambayo atakayokuja kuieleza baadaye inayohusiana itikadi Ahli Sunnah wal Jamaa. Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddima, mtangulizi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kila sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu. Hadana lilislam, aliyetuongoa katika Uislamu, aliyetuongoza kushika njia hii ya Uislamu. Kwa maana hakuna aliyeongoka kwa nafsi yake au kwa hila yake na ujanja wake, bal alfadlu kulluhu lillah, fadla zote tunaziegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala ndo ametuongoza katika njia hii ya sawa sawa. Hadana lilislam, ambaye ametuongoza katika njia ya Uislamu. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kisha akaleta aya akasema, kutilia nguvu hayo aliyosema kwamba sisi tumeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kunna, na hatukuwa sisi linahtadia kuongoka, hatukuwa sisi ni wenye kuongoka katika njia sawa sawa, laula an hadana Allah, laiti asingetuongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na hatukuwa sisi wenye kuongoka katika njia sawa sawa, laiti asingetuongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Wanas'aluhu subhanahu, na tunamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika, an yuthabbitana alayhi, atuthibitishe juu ya Uislamu, ila alwafati, mpaka kufa kwetu, atuthibitishe juu ya Uislamu mpaka kifo chetu. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumwogopa yeye, ukweli wa kumcha yeye. Wala tamutunna, na wala msife, illa wa antum muslimun, isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atuthibitishe katika dini hii ya Uislamu mpaka tukapofikiwa na umauti wetu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Wa alla yuzigha qulubana, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala pia alla yuzigha qulubana, asizipotoshe nyoyo zetu, baada idh hadana, baada ya kutuongoza. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala alla yuzigha qulubana, asizipotoshe nyoyo zetu, baada idh hadana, baada ya kutuongoza, kwa sababu qulubul ibad baina isba'ain min asabi' arrahman, Yuqallibuha kaifa sha. Nyoyo za waja ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anazigeuza anavyotaka. Ndio maana katika dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakithirisha kusema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'ati. Kwa shekhe hapa anaomba dua wa alla yuzigha qulubana ba'da idh hadana, na Allah subhanahu wa ta'ala asipotoshe nyoyo zetu baada ya kutuongoza. Kisha akaleta aya rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Rabbana maana ya rabbana, ewe Mola wetu, la tuzigh qulubana, tunakuomba usisipotoshe nyoyo zetu baada idh hadaitana, baada ya kutuongoza, kwa sababu jambo hilo liko katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakiwi Muislamu kuacha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe kama ilivyokuwa ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu, na swala za Allah, wasallam, na salamu zake, ala nabiyina, zimwendee nabii wetu. Wa sallallahu, na swala za Allah. Tukisema swala za Allah maana yake nini? Na swala za Allah zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma maana? Maana yake nini? Swala za Allah zimwendee mtume wetu. Swala, wanawachuoni wanasema maana yake tunapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala amswalie mtume, maana yake tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsifie mtume, amtaje kwa uzuri mbele ya malaika. Hiyo ndo maana ya swala, ndio maana ilikuwa sahihi. Mwingine anatafsiri wa sallallahu, na rehma na amani zimwendee mtume sallallahu alayhi wasallam. Wako na tafsiri hivyo, si ndio hivyo? Na rehma na amani wanakusudia swala kwa maana ya rahma, lakini usahihi wanaochuoni wanasema swala haina maana ya rehema, bali swala maana yake kwamba Allah amsifie kiumbe chake ambaye ni mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya malaika. Kwa hiyo sallallahu, na swala za Allah, wasallam, na salamu maana na amani, ala nabiyina, zimwendee nabii wetu, wa qudwatina, na kiigizo chetu. Allah subhanahu wa ta'ala sema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa maana qudwatun hasana, mmepata nyinyi kwa mtume kiigizo chema. Kwa hiyo swala za Allah na amani zimwendee nabii wetu, wa qudwatina, na kiigizo chetu, wa habibina, na kipenzi chetu, Muhammadin Rasulillah, ambaye ni Muhammad mtume wa Allah, alladhi ba'athahu, ambaye amemtuma, rahmatan, akiwa ni rahma, alalamina, kwa walimwengu. Kwangu imekuja hivyo rahmatan alalamina. Kwani imekuja vipi? Lilalamin, ndio sahihi. Alladhi ba'athahu rahmatan lilalamin, lilalamin kula lam, ambaye amemtuma rahmatan lilalamin, ikiwa ni rahma kwa walimwengu, kama alivyosema katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma wewe mtume isipokuwa wewe ni rahma kwa walimwengu, ni rahma kwa walimwengu. Kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam sifa yake anawahurumia waja wake, anahurumia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anawaongoza katika haki, anawajulisha yale ambayo yana manufaa na wao wayafate, na yale ambayo yana madhara na wao wayaepuke. Hiyo ndio sifa ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtume ni rahmatan lilalamin, ni rahma kwa walimwengu. Wa radiyallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie, an ashabihi, masahaba zake, albarara, waliowema, masahaba zake albarara, waliowema, alathari, waliotaharika, almuhajirina minhum wal ansar, waliohama miongoni mwao na maansar. Allah waridhie hawa masahaba zake waliowema waliotaharika, almuhajirina minhum wal ansar, waliokuwa muhajirina miongoni mwao na maansar. Almuhajirun Ni masahaba gani? Ni wale ambao hajaru min Makka ila al-Madina, ni wale ambao wamehama kutoka Makka kuelekea Madina. Wameitwa al-muhajirun kwa sababu walikuwa na sifa hiyo ya hijra, walihama kutoka kwenye mji wa Makka. Kipindi hicho ulikuwa ni mji ambao ni mji wa shirki, wakahama kwenda kwenye mji wa Uislamu ambao ni Madina, muhajirun. Kisha al-ansar ni kina nani? Ni wale masahaba waliokuwepo Madina wakawapokea wenzao al-muhajirun. Wameitwa ansar kwa sababu wao wameinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wake walipomtupa, walipomkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao wakampokea, wakaitwa al-ansar. Kwa hiyo Allah waridhia hao almuhajirina minhum, waliohama miongoni mwao, wal ansar, na hao maansar, waman tabi'ahum biihsan, na hivyo hivyo Allah waridhia wale ambao wamewafuata wao kwa wema, wale waliokuja baada yao wakawafuata maswahaba kwa wema, hao pia Allah waridhie. Ma taaqaba al-layl wan-nahar, muda wa kuwa usiku na mchana ni venye kupishana. Ma taaqaba al-layl wan-nahar, muda wa kuwa ni venye kupishana usiku na mchana. Maana yake nini? Maana yake milele na milele, kwa sababu kupishana kwa usiku na mchana ni jambo la endelevu, haina mwisho. Kwa hiyo Allah waridhie hao masahaba na hao watakufuata wao kwa wema abadal abidin, milele na milele. Ma taaqaba al-layl wan-nahar, muda wa kupishana, muda wa kuwa ni venye kupishana usiku na mchana. Wa ba'du, baada ya hayo, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwatakia radhi masahaba zake na waliofuata wao kwa wema, baada ya hayo, fahadhihi kalimatun mukhtasara, haya ni maneno yaliyofupishwa. Mukhtasara, maneno mukhtasara ni yale ambayo qalla lafdhuhu wa kathura ma'na, matamko yake yamekuwa ni machache lakini maana yake ni pana. Kwa hiyo Sheikh anasema hadhihi kalimatun mukhtasara, haya ni maneno yaliyofupishwa, kwa maana yamefupishwa matamko yake lakini maana yake ni pana. Fi bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa, maneno haya yaliyofupishwa yamejikita katika kubainisha itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Na kama ikiwa tumejua umuhimu na sharaf na ulazima wa kujua itikadi ahli sunnati wal jamaa, basi tunafahamu umuhimu wa risala hii na maneno haya ya Sheikh hafidhahullah ta'ala, kwa sababu yamekuja kubainisha kitu kikubwa mno katika dini yetu. Maneno haya Sheikh anasema fi bayani, katika kubainisha aqidati ahli sunnati wal jamaa, katika kubainisha itikadi ahli sunnati wal jamaa. Daa ila kitabatiha, kilichopelekea ila kitabatiha, kuyaandika haya maneno. Daa ila kitabatiha, kilichopelekea kuyaandika haya maneno, ma ta'ishuhu al-ummatu al-islamiyya, ni ile hali inayoishiwa na umma wa Kiislamu. Ma ta'ishuhu al-ummatu al-islamiyyah, ni ile hali ambayo umma huu wa Kiislamu unaishi nayo. Al-yawma, leo hii. Daa ila kitabatiha, kilichopelekea kuyaandika haya maneno. Sheikh anaeleza sababu yeye kuandika haya maneno ambayo yamejikita kubainisha itikadi ahli sunnah wal jamaa. Anasema ma ta'ishuhu al-ummatu al-islamiyyah al-yawma, ni ile hali inayoishiwa, ile hali ambayo umma huu wa Kiislamu unaishi nao leo hii. Hali gani hiyo? Min tafarruqin wa ikhtilaf, ile hali ya kufarikiana na kutofautiana. Kwa hali hii ambayo taishuhu al-ummatu al-islamiyya, hali hii ambayo inayoishi nao umma huu wa Kiislamu leo hii ya kufarikiana na kutawanyika, kuparaganyika, hii hali ndio ambayo imempelekea shekhe kuyaandika haya maneno katika kubainisha itikadi ahli sunnati wal jamaa. Min tafarruqin wa ikhtilafin, katika kufarikiana na kutofautiana. Yatamathalani fi kathrati alfiraq almu'asira wal jama'at almukhtalifa, hali hii ya kufarikiana na kutofautiana Yatamathalani, hali hizi mbili hizi, watu kufarikiana kutofautiana, yatamathalani, zinajulisha fi kathrati alfiraq, ule wingi wa makundi almuasira yaliyozuka zama hizi. Hali hii ya watu Waislamu wenyewe kutofautiana, kuparaganyika, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu ana itikadi hii na huyu ana itikadi hii. Hali hii yatamathalani, hali hizi zinajulisha fi kathrati alfiraq, wingi wa makundi almuasira ya hivi sasa, makundi yaliyozuka zama hizi, waljamaati almukhtalifa, na yale mapote tofauti tofauti, kufarikiana ambako mnakuona katika zama hizi na katika umma huu wa Kiislamu na kutofautiana. Mambo haya yanajulisha kukithiri na wingi wa makundi ya hivi sasa na mapote almukhtalifa tofauti tofauti. Kullun yad'u ila nihlatihi wa yuzakki jama'atahu. Kullun, kila kundi katika hayo makundi yaliyozuka, kila kundi yad'u, linalingania ila nihlatihi, katika mila yake, katika mwenendo wake. Kullun, kila umma, Sheikh anasema kila kundi katika hayo makundi, yad'u, linalingania ila nihlatihi, katika mila yake, wayuzakki jamaatahu, na kila kundi linatakasa kundi lake. Kwa hiyo kila kundi linalingania kwenye mila yake, kwenye mfumo wake, kwenye mwenendo wake, kwenye itikadi zake. Wayuzakki jamaatahu, na kila mmoja anatakasa kundi lake, kwamba hii ndio kundi la sawa sawa. Tena anadai kwamba hii ndio itikadi ahli sunnah wal jamaa na sisi ndio as-salafiyun. Hali hii anayoeleza shekhe iko katika jamii yetu au haipo? Ni hali ambayo iko, ndio waqi, ndio uhalisia. Makundi yamekithiri, mapote ni mengi, afkaru munharifa, fikra potofu nyingi, kila mmoja anaibuka na fikra yake, kila mmoja anaibuka kwenye na itikadi yake, kwenye nyanja tofauti tofauti, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye majukwaa, misikitini, sehemu mbalimbali, kila mmoja anahudhurisha itikadi yake, sababu kila mmoja anaona ana haki ya kuzungumza. Kwa kila mtu anahudhurisha fikra yake, itikadi yake, bila kujali imewafikiana na Qur'ani na Sunna. Hii ndio hali ambayo imempelekea shekhe akaandika haya maneno kubainisha itikadi ahli sunnah wal jamaa. Hiyo ndo hali ya umma wetu, na hiyo ndo hali ya sasa. Hatta asbaha almuslimu aljahilu fi hayratin min amrihi man yatba'u wa biman yaqtadi. Mpaka sasa hali hiyo ikapelekea asbaha almuslim, akawa muislamu aljahil, mjinga, muislamu maskini mjinga, fi haira, akawa yupo katika kutahayari, akawa yupo katika haira, kutangatanga, kutapatapa, min amrihi, katika jambo lake. Ikawa yule muislamu mjinga hana elimu inayomuongoza, akakosa kumshika mkono katika maulama au katika masheikh waliokuwa katika njia sawa sawa, akawa muislamu huyu mjinga fi haira, akawa yupo katika kutangatanga na kutapatapa, min amrihi, katika jambo lake. Man yatba'u, nani amfate, wa biman yaktadi, na nani amuige. Ikawa hajui nimfuate nani. Muislamu huyo ni Muislamu, yupo ndani ya Uislamu, amezaliwa na Uislamu wake, lakini hayupo katika njia ya elimu. Watu hawa wapo au hawapo? Watu wako, Uislamu wako aina hii. Au nyinyi hamjawahi kukutana maneno kama hayo kwamba sasa tumfuate nani? Hakuna watu wenye maneno kama hayo? Wapo. Kila mtu ana itikadi yake. Shekhe huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu, inakuwaje tena? Sheikh anaelezea hali ambayo ndio uhalisia, huwa alwaqi hadi. Ikawa Muislamu mjinga yupo katika kutapatapa katika jambo lake, nani amfuate, nani amuige, hajui. Wa asbaha alkafiru, akawa kafiri, alladhi yuridu an yuslima, ambaye anataka kuslimu, la yadri ma huwa alislamu sahihu, hajui ni upi Uislamu sahihi, Alladhi qaraa, ambao ameusoma, pengine ameusoma kafuatilia akataka kuslimu. Sasa hajui sasa Uislamu upi ni sahihi, kwa sababu anasikia kuna masufi, kuna mashia, kuna maibadhi, kuna masalafi, kuna maansari, hajui upi ni Uislamu sahihi katika hapa. La yadri ma huwa alislamu sahihu, hajui ni upi Uislamu sahihi. Alladhi qaraa, ambao ameusoma, wasamia anhu, na amesikia kuhusu Uislamu huo, hajui. Alislamu alladhi hada ilayhi alquran, hajui ule Uislamu ambao hada ilayhi alquran, uliongozwa na Qur'ani, hajui. Wa sunnatu nabii sallallahu alayhi wasallam, na ule Uislamu uliongozwa na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikawa hajui yule kafiri anayekusudia kuslimu ni upi Uislamu sahihi aliosoma yeye akausikia, ule Uislamu ambao ulioelekezwa na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni upi katika Uislamu? Ni kundi gani? Ni mapote gani katika haya ambayo yanajinasibisha na Uislamu lipo katika Uislamu sahihi uliongozwa na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hii ndio hali ya umma wetu. Al-Islamu alladhi mathalathu hayatu as-sahabati al-kiram, Uislamu ambao mathalathu, uliodhihirishwa na kujulishwa, ule Uislamu ambao uliojulishwa na kudhihirishwa na hayatu sahaba, na maisha ya masahaba alkiram watukufu. Uislamu gani katika hawa ambao wanajinasibisha na Uislamu? Mbona kila mmoja anasema hivi? Ni Uislamu gani ambao mathalathu hayatu sahaba, uliojulishwa na maisha ya masahaba watukufu, uliodhihirishwa na maisha ya masahaba watukufu. Wantahajathu alqurun almufaddala, na Uislamu gani intahajathu alqurun almufaddala, uliotekelezwa na zile karne bora, uliofuatwa na zile karne bora, zile karne tatu bora, karne ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba zake na wale waliofuata wao, kisha na wale waliofuata wao, karne ya masahaba, karne ya at-tabi'un na karne ya atba'u at-tabi'in. Ni Uislamu gani ambao intahajathu alqurun almufaddal, uliotekelezwa na kufuatwa na zile karne bora? Hajui. Ikawa kafiri anayekusudia kusilimu hajui maskini, kwa sababu namna makundi yalivyokithiri, mapote yalivyokuwa tofauti tofauti, na kila mmoja analingania katika mila yake na mwenendo wake. Wa inma yara alislam alghaliba biduni musamma. Shina endelea kueleza huyu kafiri aliyeslimu, inma yara, hakika hapana vingine, yara alislam alghaliba, anaona ule Uislamu uliodhihiri, biduni musamma, bila uhalisia, wale uhalisia wale ambao wanajiita na Uislamu huo hawaoni. Wa inma yara alislam alghaliba biduni musamma, na kwa hakika pana vingine anauona Uislamu uliodhihiri. Naam, anasikia Uislamu, ameusoma Uislamu, lakini biduni musamma, anauona bila ya uhalisia ule Uislamu mwenyewe. Qala ahadu almustashriqin, anasema, amesema mmoja katika mustashriqin, amesema mmoja katika mustashriqin. Mustashriqun ni watu ambao si Waislamu, si Waislamu, ima ni manasara wa Kristo au ni Mayahudi au ni makafiri wengine ambao si Waislamu, ambao hawa wanasoma lugha ya Kiarabu, wanausoma Uislamu na wanasoma dini nyingine, lakini lengo lao baada ya kusoma lugha ya Kiarabu, baada ya kusoma Uislamu, lengo lao ni kuharibu wa Uislamu. Kwa hiyo utakuta wameandika vitabu. Wapo watu aina hii mustashriqun, si Waislamu, lakini wameandika vitabu kuhusiana na Uislamu. Wanaingiza batil, wanachanganya haki na batil. Lengo lao ni kuwatia watu shaka katika dini yao. Yaani lengo lao kubwa ni kuwatoa watu katika Uislamu, lakini wameshindwa, wamewatia shaka katika dini yao. Kwa wanawabakisha Uislamu wana shaka katika dini yao, hawana uhakika na dini yao. Kwa yule ambaye atakosa mwenye kumuongoza anapotea huyo, ima anakuwa katika manasara au pengine anakuwa katika Yahudi au anakuwa katika alwasania wenye kuabudia masanamu, anaacha kabisa tauhid.
Hawa ndio mustashriqun, ni watu ambao wanasoma Uislamu na pengine wameandika kuhusu Uislamu, lakini lengo lao ni kuwapotosha Uislamu kwa kuingiza batil ndani yake.